Nchi nyingi za Afrika ambazo hazijaweza kutumia sawasawa rasilimali na utajiri wa asili uliopo zina janga kubwa la ukosefu wa ajira. Vijana mamilioni kwa mamilioni wamezagaa mjini na mitaani wakiwa hawajui nini hatma ya maisha yao. Wengine ni wasomi wa ngazi ya vyuo vikuu, lakini hawana nyenzo za kujiajiri. Na katika kuthibitisha hilo, mhitimu wa masomo ya udaktari wa ubinadamu aitwaye Fredrick Muoki Wambura mwenye umri wa miaka 33 kutoka kaunti ya Machakos nchini Kenya, ambaye mwili wake umekutwa ukining'inia katika nyumba yake huko katika kile ambacho polisi wanashuku kuwa ni tukio la kujiua. Mwili wa Dr. Wambura uligunduliwa na rafiki yake ambaye alikwenda kumjulia hali nyumbani kwake baada ya kukosa majibu kwenye simu na jumbe kwa siku kadhaa. Dr. Wambura ambaye alimaliza kazi yake ya kujitolea yaani internship katika hospitali ya Kangundo Level 4 anasemekana kuacha barua ya kujitoa uhai aliyomwandikia dada yake. Hata hivyo, sababu kamili ya kifo bado inachunguzwa, huku mazishi yakiwa yamepangwa kufanyika siku ya Februari 3 mwaka huu. Dr. Tero Bethi, rafiki wa karibu wa marehemu na ambaye alifanya kazi naye wakati wa mafunzo yao katika hospitali ya Kangundo Level 4, anamwelezea kuwa mtu mwenye bidii na mcheshi. Dr. Bethi alibainisha kuwa wakati yeye na wenzao wengine waliondoka Kangundo baada ya muda wao mafunzo kuisha, Dr. Wambua alibaki nyuma, na nukuu kilichozungumzwa. Alinipigia simu wikendi nyingine ili kunijulia hali. Aliniambia anajitahidi kujikimu, hali ambayo kwa wengi wetu ni sawa kwa sababu sote hatuna ajira. Aliniuliza kama nilikuwa nimepata kazi huko Homa Bay na nikamwambia kuwa sijapata. Kisha akaniambia nimjulishe kama nitasikia kuhusu nafasi yoyote ya kazi. Alisimulia na kuendelea hivi, naendelea kunukuu. Daktari alikuwa mvulana mcheshi sana, aliyewahi kutabasamu na nafsi nzuri. Alikuwa daktari mzuri, ikiwa ungefanya naye zamu sawa, angefanya kazi yake kwa bidii bila kukatisha tamaa, alisema mtoa taarifa huyo. Muungano wa madaktari KMDPU tangu wakati huo wameomboleza marehemu, wakisema kifo chake kinawakilisha kile ambacho madaktari wengi wanapitia, na nukuu maneno yake. Muungano huo unasikitishwa sana na kifo cha mwenzetu kijana Dr. Muoki Fred Wambua aliyefariki kwa kujitoa mhanga mnamo Januari 27 mwaka huu katika eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, baada ya kuhangaika kwa miezi kadhaa kupata nafasi ya kazi. Katibu wa muungano huo aitwaye Jenerali Dr. David Atela alisema katika hotuba yake kwa vyombo vya habari siku ya Jumanne. Mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.